Kuhusu Yammy no comment. Lakini tuko vizuri. Yeah.
Mko vizuri.
Vizuri.
No comment.
No comment.
No comment. Bado yuko African Princess.
Yupo, yes, yupo.
Endapo
Na kuna bad blood yoyote namna gani kwamba sikuelewi lakini poa tufanye biashara?
Ah, no, tunaelewana lakini tunajua tena ujana na yule ni mtoto nini na ustaa kidogo, kwa hiyo tunaika akikuwa ataacha.
Kuna namna ambavyo Yammy alikuwa before alafu sasa hivi unamwona kama kabadilika.
Eh? Kubadilika of course lazima abadilike kwa sababu tayari yuko kwenye dunia nyingine, lakini hajabadilika kwa ubaya. Namuelewa, sio kila mtu anakuwa trained kuwa star. Na kuna mwingine anakuwa kidogo ana shake, kuna mwingine anachukulia poa, lakini tuko katika kumjenga. Hata Yammy mnamkumbuka tangia alipokuwa anaanza alikuwa hana confidence ya kusimama watu wakamwangalia, hana confidence ya kuongea, hana confidence ya kuvaa na nini, lakini sasa hivi ukiangalia Insta yake amechangamka. Kwa hiyo ilikuwa ni process ambayo tunaendelea nayo. So na haya mengine nayo pia ni process, na bado ni mdogo. Kwa hiyo dada zake kama sisi tunaelewa ujana.
Nice.
Na
Ni kweli kwamba Billnass ndo amesolve yaliyoendelea kati yako na Yammy?
Ana business alikuwa Marekani, yani karibia mwezi hata haelewi kitu chochote, alafu haingilii kabisa mambo yangu ya lebo.
So endapo Yammy akasema mi nataka tuvunje mkataba mi na African Princess, tunaona record label zingine huko the way ambavyo wanatoa mitonyo mingi, vipi kwa NANDY?
Okay.
Basi kama mimi tu nilivyochukuliwa kutoka Empire nikaenda Ziki. Yes, yeah, we put our brand, we put money, tumewekeza sana sana muda kumjenga msanii. Kwa hiyo tukielewana ni sawa na talent.
Kwa jinsi ambavyo umemtengeneza Yammy, of course talent ilikuwepo, lakini kumshape in terms of branding, kutengeneza mangoma, mavideo, mpaka leo tunamjua kwenye masikio yetu zaidi. Unadhani umetengeneza msanii mwenye thamani gani mpaka sasa?
Ni msanii mzuri, thamani yake iko kubwa sana. Kiukweli tulipotoka na tulipofika ni pakubwa sana, na Yammy ni dhahabu, dhahabu ambayo inang'aa. It's just a matter of time. Kwa sababu watu wengi naona pia wana comment, mbona hamfanyi hivi, hamfanyi hivi. Hata nyie tumepitia THT na nyie mnajua ile process jinsi. Unajua kuna kumraise msanii na kuna malezi. Sasa ili awe kioo kizuri na ile iwe thamani, ile gold ing'ae vizuri mbeleni, lazima huku kuna vitu vishepiwe kwanza ili atu represent vizuri miaka ijayo. Isiwe ang'ae kwa miaka miwili and then mwanze kuongea tofauti na lawama nyingi zitakuja kwa NANDY. NANDY ndo katengeneza hivi, NANDY katengeneza hivi. Kwa watu wengi wanaona mbona mna delay hivi, mbona mna delay hivi. Hatu delay kwa sababu hatuwezi kufanya, tuna delay kwa sababu tunahitaji kitu better kisilete impact mbaya kwenye jamii. Yeah.
Okay. Unajiona kusaini msanii mwingine hivi karibuni kwa vile ulisema ni wa kike tu African Princess?
Wapo wengi kwa sababu this year tutafungua ofisi like Empire kwa ajili ya The African Princess label kabisa, ambao watakuwa ni wasichana tu. Kuna ambao watakuwa wanaimba live band, kuna ambao ni madansa, kuna wanaoimba, wako wengi. Yeah.
Ooh, that's big, eh?
Yeah.
Eh, hiyo inakuwa kitu kikubwa sana. Hivi Billnass mambo ya lebo lebo, baki na lebo za nguo tu au?
Sijui, lakini ana mafioso inki yake hiyo ina vitu vingi. Lakini kwa roho yake, yani roho yake nyepesi, hawezi kuwa na lebo.
Kwa nini? Inabidi uwe na roho ngumu.
Ana roho nyepesi. Yani biashara hiyo itamnini kidogo. Ana roho nyepesi.
Nice. When we come back, tutapata nafasi ya kuisikia Da Remix.
Oh yeah.
And of course usimsahau mwanangu Castle Lite amepata shilingi ngapi, kwa sababu aliwahi kufanya interview na XXL. Anasema yeye ndo ameandika. Japo kwenye melodies sio sana kuhusika, lakini yeye ndo amechora mchoro mzima.
Kweli. Kweli.
Shilingi ngapi hapo kapewa?
Asi ya familia mnakula wote au?
Walipwe, brandi ni kubwa, kila mtu alipwe.
Ah, no, yani kwa
Ehe.
Sasa vile vya milioni 50 vilikuwa vimuhusu.
sababu ni mwili mmoja.
Lakini ndio nakwambia kweli, unajua tunapotengeneza nyimbo kuna zile yale makubaliano ya asilimia.
Nilikuwa
Kwa hiyo tayari tusha sign makubaliano ya asilimia na asilimia yake anaopata.
Ah, ah, Nandy, be honest.
Yes, shit.
Kwa hiyo unakaa tu, mume wangu njoo saini, umeandika wimbo. Baada
Kwa sababu yeye ana management na mimi na management.
Yeah.
Yaani unajua hata hizo collab ambazo tunafanya ni makubaliano, tunakubaliana kabisa hii inakaa kwa nani, inakaa kwa nani, benefit huu ni ipi ni kwa sababu at the end of the day kuachana na masuala ya mahusiano ni kazi, kapoteza muda wake na kakupa brand yake uitumie.
Nice. I like that.
I love that. Yaani mimi nimeipenda.
Yani proper business, yeah.
Yeah,
Yeah, wanamaanisha biashara.
Yeah. Yep.
Kwa hiyo yani mmekaa chumbani.
Na ndio maana anafanikiwa.
Kweli chumbani.
Sikia sasa hiyo scenario. Nandy kaingia zake kwenye shuka, Billnass katoka kwa miguu ya baridi.
Sina hata usemi ada anaimba kwa mbali, Huku anaimba Nandy.
Ah, sio hivyo. Billnass kaingia zake ni miguu ya baridi, anza kumkanyaga. Ah, bana miguu yako ya baridi afu ngoma sikupi collab. Hivi. Kwa ndo inakaa hivyo. For real, for real. I say.
Maanake anapenda sana mziki, yani most of the time hata tukiwa ndani au nini tuna speaker yetu hiyo ni demo na sisi na demo.
Wewe.
Yani tuna discuss sana mziki ya.
Safi sana. Na mnawasema sana, unajua sasa mambo ya
Nice.
Ah, lazima.
wapenzi. Wanakufa sana watu kule.
Tuna wengi.
Hivi ukiwa na mpenzi alafu hamna umbea umbea inakuwa vya ukweli kweli? Yaani kwa mtazamo wako.
Sidhani.
Yaani kuwa na mahusiano na mtu afu hamsemi watu.
Ah, sasa hiyo itakuwa mjabondi.
Kwa kweli nyinyi sio wapenzi wewe.
Wewe na Billnass mnatusema, mnatunanga huko.
Sana.
Maliza sana.
Sio kila kitu kwa tunapostiana umbea. Kwa mfano, ile nguo yako ulovaa juzi BSS ile tena kama ulijua umeweka nyimbo yangu pale juu afu ndo nguo nilikuwa naipenda.
Eh.
Wewe.
Ah,
Nilimtumia nikamwambia huyu ni kali sana hii nitaibadilisha kala.
eh.
Kali sana ile nguo. Lakini hatusemi watu kwa ubaya kila muda.
Thank you. Eh.
Of course unaweza kuona kituko kaeka unaye vipi? Umeelewa?
Mm.
Lakini kitu kizuri ambaye au mtu katoa ngoma kali tunatumia hii ngoma kali.
No man.
Nacheka.
Yeah.
Nice, it's beautiful.
Yeah, kabisa.
Popote ulipo, chochote unachofanya, by the way, usisahau sasa hivi unaweza kukopa simu kupitia mtandao.
Ya Da, kwa mujibu wa Billnass ambaye ni mwandishi, anakuambia alipoteza time sana kusikiliza kaswida. Akasikiliza kaswida ndo akapata idea ya Da.
Yeah.
Umeelewa? Sasa baada ya kutoka ile ngoma kukawa na maneno mengi sana ambayo yaliibuka kwamba inafanana kama na ngoma fulani ya Zuchu, sio inaitwa, nimeisahau kidogo, lakini nataka kama kufanana. Maneno kama hayo, wewe ulikuwa una react vipi unapokutana na comments kama hizo kwenye social media, watu wakicompare track yako na kazi zingine ambazo zina?
Ni sawa, sio kitu kibaya kwa sababu melody ndo hizo hizo and unaweza ukaimba melody ikapishana kidogo au ikafanana kidogo na muziki mwingine. Yeah, sio kitu kibaya.
Okay.
Yeah, as long as nyimbo inafanya vizuri.
Nice.
Tunaona pia studio na Zuchu. Kuna possibility yoyote track yako wewe na Zuchu ikoje ikaje hivi karibuni?
Walikuwa pamoja wote na Yammy nani?
Yeah, tulikuwa wengi. Yeah. Yeah, lolote linaweza likatokea. Yeah.
Ah, okay. Wewe na Yammy. Hivi karibuni kumeibuka maneno mengi kuhusiana na Yammy kuto kuwepo tena kwenye lebo yako, kupanga kuondoka African Princess, kwamba kuna vitu amevihitaji nyinyi hamjaweka sawa, so kuna investor mwingine. Haya maneno yana ukweli wowote na nini exactly kimetokea? Kwa sababu hata kama tukisema hayana ukweli, kuna kafukuto hapa kati.
Yeah.
So what happened exactly?
Yaani kuna hamu fulani kidogo kwa sababu ya hii lakini haizuii sauti iko bomba.